Mlango wa 15 na mlango wa 16 kwa pamoja wa kitabu cha Isaya. Kichwa cha somo kinasema jinsi ya kupokea makaripio ya Bwana. Jinsi ya kupokea makaripio ya Bwana. Hata mwingine anaweza kusema jinsi ya kupokea marudia ya Bwana. Mungu anapokuwa anatugeuza. Sisi ni watoto kwa Mungu wetu. Watoto hufanya makosa na wanadamu hufanya makosa mbele za Mungu. Sasa katika hii sehemu ya maandiko, hii milango miwili, unaweza kusema kwa nini ni milango miwili kwa pamoja? Mlango wa 15 16 yote kwa pamoja inahusu taifa moja inaitwa Moab. Ili taifa nitakuja kueleza maana yake kijiografia na lilitokea wapi kibiblia. Tushawahi kuona kwenye kitabu cha Mwanzo, ni ukoo wa Rutu na mabinti zake. Ilikuwa ni taifa la ajabu ajabu kidogo lilitokana na baba alilala na binti yake. Maajabu yamo ndani ya Biblia lakini huwezi ukayakataa kwa sababu Mungu anatuonyesha kwamba mwanadamu sio mkamilifu kwa vyote vile anaweka katika Biblia. Wakati mwingine ili kusudi tujifunze. Kwa hiyo tutaona maana ya haya ili taifa la Moabu. Lakini linaguswa katika mistari milango miwili inayofuatana miwili. Mlango wa 15 16, nikaona kwa kweli ni vizuri tuyaunganishe. Kwa hiyo mlango wa 15 una mistari 9 na mlango wa 16 una mistari 14, jumla inakuwa mistari 23, yote tutaangalia katika mlango huu. Na inaongelea habari za makaripio, habari za marudia ya Mungu, vitu ambavyo walikuwa wanafanya hili taifa. Na nitangulia tu kusema kwamba ndivyo tunatakiwa kusoma Biblia. Kwenye Biblia ukisubiri kitu kilichoandikwa kwa jina lako, hutakaa ukipate. Kwenye Biblia ukitafuta kitu kilichoandikwa kwa taifa lako, hutakaa ukipate. Hata bara lako kwa sema neno la Bwana kwa taifa la Afrika, hutalipata. Mungu ananena na watu wachache. Anasema ninaloongea na ninyi nawaambia na wengine wote pia. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko mlango wa 13 mwishoni mwishoni pale, Petro anasema Bwana, hili neno ni sisi tu na wengine unawaambia. Anasema hili ninalowaambia nawaambia na wote pia wanaosikia. Kwa hiyo Mungu haongei na taifa kwa sababu ni taifa labda ni maalum, hapana. Anaongea na vitendo na tabia zao. Mambo wanayoyafanya labda taifa labda wakati mwingine alikuwa anaongea na makanisa. Wakati huo alikuwa bado ni mataifa mbalimbali. Anaweza kaongea na kwa mfano mlango wa 13 tulipoanza nyuma kidogo kuna mtiririko wa masomo mengi tu. Kuanzia mlango wa 13 tuliona makemeo ya Mungu dhidi ya taifa linaloitwa Babeli. Ili taifa analiongelea mara nyingi. Babeli ya Nebukadnezar. Na tukaona kwamba alikuwa anamaanisha Babeli ya agano jipya inaenda mpaka kitu tunaita mpinga Kristo. Mungu alikuwa anaongea katika lugha ya kinabii. Sitaki kuwachanganya, nataka kuwapa maana ya haya masomo kwamba Mungu anaongea na sisi ana kwa ana kama baba alikuwa anaongea na haya mataifa. Mlango wa 13 aliongea na Babeli. Mlango wa 14 akaisema tena Babeli. Na mara nyingi kama taifa limemuudhi Mungu, Mungu anasema katika milango miwili hata mitatu mfululizo. Kwa mfano hii miwili mfululizo tumeunganisha ni ya Moabu, lakini Mungu aliona aifanye miwili tofauti akitaka kuonyesha kwamba ameongea nao kwa kipindi kirefu. Babeli akaongea nao mlango wa 13, akaongea nao mlango wa 14. Yote ilikuwa ni makemeo, marudia, vitu ambavyo havimpendezi. Kwa mfano, ukienda kwenye Ufunuo Mungu alikuwa anaongea pia na makanisa. Anasema kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Laodikia, na nini na makanisa mengine mengine. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongea na mataifa. Mlango wa 15 na 16 leo anaongea na anaongea makemea yake au marudia yake au makaripio yake dhidi ya Moabu. Wiki ijayo mlango wa 17 atakuwa anaongea na taifa linaitwa taifa la Shamu ambayo Biblia King James inaita Syria. Ni Syria hii ya leo. Au wakati mwingine anaita Damascus akimaanisha mji wao mkuu. Mpaka leo mji mkuu wa Syria unaitwa Damascus. Mlango unaofuata wa 18 anaongea na taifa la Kushi ambayo inaitwa Ethiopia. Wakati huo. Mlango wa 19 anaongea na taifa la Misri. Na mara nyingi akiongea na Misri anakuwa anaongea na dunia nzima. Kwa sababu Misri ni taswira ya dunia nzima. Tutaliona tufika huko. Mlango wa 20 anaunganisha haya mataifa mawili Misri na Ethiopia. Inaonekana kuna wakati alikuwa ni taifa moja kihistoria. Anayakaripia pia kwa matendo yao. Mlango wa 21 itakuwa ni mtiririko mkubwa kama milango 13 hivi na zaidi.
Anaongea na taifa moja moja. Anakuja ongea na taifa moja inaitwa taifa la Kedari. Anakuwa anaongea vitu vyao. Kwa mfano leo tunaona sehemu kubwa Mungu anaongea na Moabu, anaongea na mimi na wewe kwa habari za viburi, kiburi na mambo mengine kama hayo. Mlango wa 22 wa kitabu cha Isaya atakuwa anaongea na kitu kinaitwa bonde la maono. Tutakuja kuona tufika huko. Mungu atupe neema tutafika. Mlango wa 23 anakuja kuongea na taifa linaloitwa taifa la Tiro na Sidoni. Anakemea vitu ambavyo alikuwa hapendezwi navyo. Mungu huwa hachukui hatua bila kuleta kanuni, bila kusema. Kabla Mungu huwa anaanza anawaambia watu wake. Anasema jamani kitu sio sawa sawa. Nyakati hizi sio zenyewe. Fanyeni hivi. Akiona watu hawasikii basi Mungu anachukua hatua. Kwa hiyo hawa wote baadaye wachukua mataifa yaliyo mengi hapa ni machache sana ambayo bado yanaishi leo. Yalishaondoka. Baada ya kwamba hayakutubu, baada ya kuambiwa hayakusikia, baadaye akayachukulia hatua. Mlango wa 24 atakuwa anafunga haya makemeo mbalimbali kwa muda mrefu anaokemea. Mungu mwenyewe atakuwa anaikemea dunia nzima. Yaani atasema mataifa yote, yani hata taja moja moja, lakini atakuwa anaongea dunia nzima ambayo ni kama haimsikilizi. Na atakuwa anaongea na dunia nzima ya leo. Kwa hiyo itakuwa ni mtiririko wa masomo kama hayo. Ujumbe tunaopata ni nini? Ujumbe tunaopata kwa mfano katika somo la leo, anapokemea haya, tutakuja kufika pale tuanze kuyasoma. Anakuwa tulisema anagusa vitu kama tabia za kutokumjali. Kiburi ni nini? Kiburi ni ile hali ya kujitumainia wewe, ukajiamini wewe, usimjue Mungu wako. Biblia inasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Nchi kama Tanzania unaweza kusema labda sawa imemwacha Mungu kwa sababu tuna makanisa ya uongo mengi. Lakini angalau unaweza ukaona kuna vitu fulani vya bado vinamuogopa Mungu fulani. Vipo bado havijaondoka. Kwa mfano kuna msitizo kwamba mambo kama ya mashoga yasipate kipaumbele. Ukiona bado yanasema ndani ya taifa ujue bado kuna kahofu ka Mungu pale. Lakini baadaye kakishaondoka Mungu anachukua hatua vile vile. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anapokuwa anakemea mataifa mbalimbali, yale makemeo tunatakiwa tuyachukue tuyaweke kwenye mizani ya maisha yetu. Je, hili kemeo wanalokemea hawa watu? Na mara nyingi kila kitu Mungu anachokikemea kwenye Biblia kinakuwa kinatuhusu wote kabisa. Kabisa. Unaweza kusema sasa akishakemea kuna watu watatoka wasikie kweli ile, wachukue hatua wampendeze wamlingane Mungu. Watu wengi niwaambie ukweli wanapenda kumpendeza Mungu wao. Kabisa. Tatizo hawahubiriwi. Kwa maana uhakika taifa kama Tanzania watu wengi ni waoga wa Mungu, wana hofu ya Mungu. Wachungaji wangeinua sauti za kuambia hofu ya Mungu, watu wangewasikiliza. Lakini wanaenda wanawaambia vitu vyao wanavyotaka. Kwa hiyo sisi tusichoke, tuendelee kusikia maneno haya. Kama Mungu akisema anakemea kitu fulani, basi tunakichukua kwamba ni kemeo la Mungu. Hem, tuanze sasa kuhusu hii mstari hii milango miwili kwa pamoja. Kwa hiyo kichwa cha habari tumesema jinsi ya kupokea marudia au makemea ya Mungu. Ni namna gani Mungu anapotukemea? Tuone wakati anaikemea Moabu katika sura mbili za mfululizo. Alitaka wafanye nini? Walikuwa wanafanya vitu gani ambavyo sio sawa na anataka wafanye nini? Mimi na wewe tujifunze ili kusudi tufanye kama wao. Au kama alivyokuwa anawataka wafanye. Hoja ya kwanza inasema katika hii milango ya miwili mfululizo inasema mapigo ya Bwana juu ya taifa au Mungu anavyonuia. Wakati anakemea anakuwa anakuambia nitakufanya hiki na hiki. Sasa kama ni mtu ambaye hana kiburi atageuka. Ni kama Mungu alivyomtuma Yona akasema nenda kawaambie watu wa Ninawi. Ninawi ilikuwa ni mji mmoja wapo kama hiyo tunayoisoma. Akasema nenda kawaambie kwamba ndani ya siku 40 nitauangamiza huu mji kabisa. Ndicho anachokifanya kwenye hii Moab. Sasa je, walifanya kama Ninawi? Biblia inasema Ninawi ilitubu kwa ajili ya Yesu anasema mwenyewe kwenye kitabu cha Mathayo. Anasema ni naruka sana sana. Anasema Ninawi walitubu kwa neno la Yona.
Lakini ninyi aliyeko hapa ni mkuu kuliko Yona. Mmekataa kutubu. Yaani watu wanatubu kwa sababu ya Yona, nabii wa kawaida. Mimi Yesu Kristo Mungu katika mwili, mnashindwa kutubu kwa sababu anasema mtapokea hukumu kubwa zaidi. Nani ananielewa? Ndiyo maana ya maneno. Hoja ya kwanza inasema mapigo ya Bwana juu ya taifa. Juu Mungu anaweza leo hii unaweza kujikuta mtu unapitia katika njia ambazo ukakuta kwa kweli ni kama umepigwa. Mambo yako hayaendi vizuri. Lakini Mungu pia hupiga mataifa kama taifa. Mtu tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9 pale na tutakuwa tunachambua mioyo michache michache. Kwa mfano anasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 15 mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema maana katika usiku mmoja Ari wa Moabu, Ari ni mji mmoja wapo, umeharibiwa kabisa na kuangamizwa, maana katika usiku mmoja Kiri, mji mwingine wa Moabu, umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Anasema mstari wa pili anasema wanapanda juu hata Bayithi, hiyo ni miji yote anasema, na Diboni, hiyo Diboni ndio kwa mji wao mkuu, mpaka mahali pa juu ili walie. Mara nyingi anaposema mahali pa juu ni sehemu ya kufanyia ibada, sehemu zilizoinuka walikuwa wanafanyia ibada. By the way, kuna somo nitakuja kuhubiri sijui lini. Watu wanaoenda kufanya ibada milimani milimani, zile ibada sio za kibiblia, ni mbaya zile. Anasema juu ya Nebo, huu mlima Nebo walipita akina Musa wakati wanatoka Misri wanakuja nchi ya ahadi. Walipita maeneo ya Moabu. Wakapita juu ya kilima cha Nebo. Kimsingi Musa alifia huko juu kwenye milima ya Nebo. Anasema juu ya Nebo na juu ya Madeba wa Moabi wanalia, wanaupaa juu ya vichwa vyao vyote. Upaa ni taswira. Hata zamani watu walipokuwa kifiwa walikuwa wananyoa upaa. Siku hizi mila na desturi zimeondoka, lakini zilikuwepo mpaka zamani. Upaa ni taswira ya kama ya mapatilizo ya hasa misiba. Mtu amepata msiba. Anasema kila ndevu zimenyolewa, wanajivika nguo za magunia katika njia zao kuu. Hiyo ni wakati kuvaa nguo za magunia ni wakati mtu uko kwenye maombolezo. Juu ya dari zao na katika mitaa yao kila mtu analia na mwaga machozi. Heshbon ni sehemu mojawapo ya Moabu. Heshbon analia na Eleale mpaka ya Hasa, sauti ya kulia kwao inasikiwa hata watu wa Moabu waliovaa silaha wanapiga kelele sana kwa sababu hiyo. Anasema nitaenda niwashushe hata mashujaa wao wanajeshi, nao watalia kama watu wa kawaida. Anasema nafsi yake inatetemeka ndani yake, moyo wangu unamlilia Moabu. By the way, tukumbuke tuseme kwamba mara nyingi wanadamu tunapokuwa tunapitia katika mapigo, Mungu anakuwa sio kwamba anafurahia. Biblia inasema Mungu hapendezwi na kifo cha muovu anapokufa katika uovu wake. Mungu anapendezwa, Biblia inasema Mungu hupendezwa na kifo cha mwenye haki. Mtu amesha takasika yuko vizuri, anaenda kwa Mungu anasema sasa ni vizuri. Ni sana mwalimu hapendezwi na kuona mwanafunzi anamaliza darasa la 7 hajui kusoma na kuandika. Anatamani amalize darasa la 7 akiwa amepata alichokuwa amekifuata. Kwa hiyo Mungu naye analia, anasema moyo wangu unamlilia. Huyu anayesema ni Isaya lakini anaongea sauti ya Mungu. Anasema moyo wangu unamlilia Moabu. Wakuu wake wanakimbilia Soari mpaka ndama wa miaka mitatu. Hiyo ni miji mingine. Rutu alipokimbia kutoka katika nchi ya wapi ilikuwa inaitwa? Sodoma na Gomora, Alikimbilia kwenye milima, kwenye miji ya Soari. Anasema kwa maana wanapanda mbavu za Ruhiti wakilia, maana katika njia iendayo hata Helonaimu wanapaliza sauti kwa kukata tamaa. Hii ni taswira ya matatizo, taswira ya vita, taswira ya maumivu. Sio sehemu ambapo kuna baraka na neema za Mungu. Hii ni mapigo ambayo yametoka kwa Mungu, na baadaye atakuja kueleza kwa nini. Anasema kwa maana maji ya Nimrimu yamekuwa mahali palipoharibika, kwa kuwa majani yamekauka, miche imenyauka. Hapa kuna taswira ya ukame. Vile vile Mungu huweza kuchukua hatua dhidi ya mataifa kwa kuwanyima mvua na kuwapa ukame. Kwa mfano Biblia inasema wakati wa mwanamke Msidoni. Wakati wa Elia mvua haikunyesha kwa muda wa miaka mingapi? Mitatu na nusu. Na ni Elia alikuwa ameomba. Alimuomba Mungu akasema hawa watu kinachowafanya wasikuogope Mungu ni kwa sababu umewabariki na mvua na nini? Akasema imefunga anga miaka mitatu na nusu. Kuna watu walimgeukia Mungu. Kwa hiyo mwanamke wa Sarepta Biblia inasema alipata muujiza wa Mungu kwa sababu walikuwa kwenye njaa kubwa iliyotokana na ukame. Nitakuja kueleza maana yake katika maisha yetu ya kila siku, sio muda mrefu nitaeleza baadaye. Sema maana kilio hicho kimezunguka, mstari wa 8. Mipaka ya Moabu, malalamiko yao yamefika hata Eglaimu na malalamiko yao hata Beerimu. Maana maji ya Dimoni yamejaa damu, maana nimeweka tayari msiba mpya juu ya Dimoni, simba juu ya watu wa Moabu waliokimbia na juu ya mabaki. Kwa hiyo wanapigwa kulia na kushoto, maji yamekauka, ukame umewapata, njaa, hofu, inaonekana kuna na vita na nini. Hiyo ndiyo makemeo ya Mungu. Ndiyo marudia ya Mungu. Lakini Mungu hapendezwi na hayo mambo kuwapata. Leo hii hem tuende tuangalie maana yake nini katika maisha ya kila siku. Hem tuangalie mambo yanayoendelea duniani leo. Kwa mfano mwaka uliopita 2021 na 2020 hata 2019 kulipita kipindi ambacho kulikuwa kuna misiba mingi iliyotokana na ugonjwa. Ule ugonjwa kwa mfano unaitwa corona ni kazi ya mwanadamu. Lakini Mungu anairuhusu ili kusudi mtoto akilia wimbo unampa. Watu wako katika kilio ni taswira ya sehemu ambayo Mungu amewacha. Ni kama watu wanapigana vita vyao kwa wenyewe, unawaacha. Waache wauane. Lakini mwaka 2021 mwaka jana nilikuwa naangalia karibu mataifa makubwa makubwa. Chukua Ulaya ya Magharibi yote, Ujerumani, Ufaransa, Ubelgiji, walipatwa na mafuriko yasiyo kawaida mpaka ilikuwa anang'oa nyumba. Mpaka lori kubwa kabisa lile ambalo linabeba mizigo mikubwa linasombwa linaenda na tupwa baharini. Sehemu kubwa sana. Kama Marekani kuna miji iling'oka kabisa. Yale mataifa makubwa yale tunaweza kuwa hatujui kinachoendelea, lakini vitu kama hivi mapigo makubwa makubwa. Mungu hupiga mataifa kwa kutumia nini? Anaweza kutumia ukame kama tulisoma kwenye Biblia. Anaweza kutumia matetemeko ya nchi, anaweza kutumia vita, anaweza kutumia vitu kama mafuriko, anaweza kutumia nguvu yoyote ile aliyo nayo, ni hata upepo Mungu anaweza kuutumia. Mungu anaweza akanyesha mvua ya mawe ikapiga kila sehemu. Hivi vitu hatuvipati, usifikiri kwa sababu tu labda tuna mwavuli umetufunika juu. Vinaweza kupata vyote hivi. Hujawahi kusikia kwa mfano miaka ya mwaka huu 2022, hivyo vilikuwa 2021 na sehemu nyingi vinajirudia. 2022 nilikuwa naangalia nchi kama Australia. Ilikuwa na mafuriko yasiyo kawaida, yasiyokoma, yani unakuta ni rahisi kuyasikia kwa maneno, lakini jiulize nyumba, mji mzima, sehemu kubwa nyumba zinaenda zinafunikwa na maji mpaka kwenye mabati. Unakuta mtu unaweza kukaa maisha yako usijenge nyumba hata mara moja. Sasa huyu anaenda labda amejenga, aidha ameipangisha au anaishi kwake au ana kajumba amechukua mkopo, amepata urithi popote vile, kanaenda kanaondoka kabisa, anakuwa omba omba upya milele. Ni sio vitu vidogo hivi. Sasa ndivyo tunavyosoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 15 na ambao tumetoka kusoma. Mungu anasema ataleta mapigo kama hayo. Mungu huleta matetemeko. Nakumbuka mwaka 2020 na 2011 miaka kadhaa iliyopita. Kulitokea tetemeko kubwa katika taifa la Japani. Kule hayakauki. Kule li taifa pia halina Mungu kwa asilimia karibu 99. Wana maeneo ambayo anaita si matempo yao, kuna masanamu mengi mengi mengi. Yaani unaweza kukuta hata nyumba nzima tuliwahi kwenda sehemu tukakuta kuna kama chumba kilichojaa masanamu wanaonyesha kama utalii lakini ni ibada zao. Mimi kuna sehemu nilifika sehemu nikakataa kuingia. Sawa. Sasa Mungu anasema hayo mambo yanamuudhi. Taifa kama Japani, nani ambaye anakuwa anafuatilia taifa za habari? Kusikia nchi kama Japani, kiwango chao cha mapigo yanayotokana na matsunami, bahari inacheza inamwaga maji mpaka inafunika mji mpaka mji, Hiyo ilitokea mwaka 2000 na hiyo na 11.
Mwaka 2005, 2005, 2004 kimsingi ilikuwa. 2005, 2004. Kulitokea tsunami kubwa lililopiga bahari ya Hindi kubwa. Nchi kwa mfano nilikuwa naangalia just wakati naandaa hili somo, nchi kama lilipiga karibu sana maeneo ya Indonesia. Bahari ya Hindi, mashariki mwa bahari ya Hindi kuelekea inapoparakana na bahari ya Pasifiki. Nchi ya Indonesia ilipata vifo watu 167,000. Hapo unaongelea sehemu kubwa ya taifa. Nchi ya Sri Lanka ilipata watu walikufa watu 33,000. Nchi ya India yenyewe make ni mwelekeo huo. Make ile pigo ilikuja mpaka Tanzania mnakumbuka. Mwaka 2005 2004 sikumbuki ni nchi. Ilikuwa ni 2004. Nchi ya India walikufa watu 16,000. Nchi ya Thailand jirani yao mashariki kidogo walikufa watu 8,000. Na mataifa mengine ilikuja mpaka hapa Dar es Salaam. Hivyo vitu ni kazi ya Mungu. Biblia inasema, Mungu anasema nitaleta mapigo mbalimbali. Na hayaleti, anaanza kwanza kama anakemea, analalamika. Unaweza kusema sasa alimtuma nani? Alimtuma Isaya. Alituma Biblia. Mnaangalia kwamba hiki kitu Mungu hakipendi, kwa sababu kikiendelea Mungu baada ya kukiandika kwenye neno lake kikabaki kimya, watu wakaendelea kukisahau na kukipiga teke, basi huwa anachukua hatua. Na ni vizuri, naomba niseme ili ieleweke. Ni vizuri hivi vitu tuvichukue kabla havijaja. Kwa sababu vikishakuja unakuwa huna uwezo tena wa kurudi nyuma ukajirekebisha hata siku moja. Kwa hiyo hayo ndiyo marudia, ndiyo makemea ya Mungu. Usifikiri yanatokea kwa bahati mbaya, hapana. Hakuna kitu chochote kile kinaweza kutokea duniani bila Mungu kuruhusu. Hasa kama hivi vitu vya kimaumbile. Vitu vingi vinavyohusu maisha ya mwanadamu ndani, imani zetu, ibada zetu, sio kazi ya Mungu. Mungu anasema huko ni eneo lako nimekupa uhuru wa kuchagua jema na baya. Lakini inapokuja tabia za nchi na mamlaka ya anga na nini, kazi ya Mungu. Kwa hiyo ukisikia mataifa mengine yamenusurika, yako salama. Mfano, tangu nikae niwe na akili sikumbuki kama kuna wakati niwahi kuona kitu ambacho sio cha kawaida, pigo kubwa. Kwa mfano kuna miaka kadhaa kuliwahi kutokea kaskazini mwa Tanzania. Nafikiri kwa Same, mlima ulianguka. Ikaripotiwa na bungeni, Vitu kama vile unaweza kufikiri vitu vidogo vidogo, lakini huwa ni kazi ya Mungu. Kama Mungu akisema hiki kitu kisitokee, hakitatokea. Kwa hiyo ni habari za marudia, ni habari za makemea ya Mungu. Hem tusome mstari ule wa sita tena na wa saba. Anasema kwa maana maji ya Nimrimu yamekuwa mahali palipo haribika. Anaongelea habari ya kukata ya kuleta ukame. Kusiwepo na maji ya kunywa, ya mifugo, ya watu, ya mimea na mashamba kupata mvua na kadhalika. Mstari wa saba anasema, anaongelea kitu kingine, anasema hivi. Anasema kwa hiyo vitu walivyojipatia tele na akiba yao wanavichukua hata kijito cha Mierebi. Sasa hapa anatoka ni kama anaongeza vitu vinavyomuudhi katika orodha yake. Ili ni taifa au ni watu ambao, na hili linatuangalia sisi pia moja moja, taifa kama taifa, Mkristo kama Mkristo. Anasema vitu walivyojilimbikizia tele. Maana anaongea na watu ambao wanaweka mbele sana kujitajirisha. Wanajali sana vitu vyao, mali zao, wanasahau mapenzi ya Mungu. Hakuna kitu kizuri kama unapopata vitu lakini ukawa kwanza una Mungu kwanza. Mungu wako unampa heshima yake, unampa ibada zake, unajali maneno yake, alafu ukiona una na vitu ndani yake, ujue hizo ndizo baraka. Vile vile kuwa huna kitu chochote hata kama una Mungu sio kitu kizuri vile vile. Sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu anaona kwanza unaye kwanza unamsikiliza Mungu, unamjali Mungu, alafu na vitu vyako anakupa na baraka zake. Ni kitu kizuri kwa Mungu. Lakini sasa watu wengi na imani vile vile kuna tabia ya kutokutaka, wanataka yani vitu tu, habari za Mungu zisiwemo.
Na ukitaka kuvichanganya kama ambavyo Mungu anataka kwanza anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mnaongezewa. Mtapewa kama ziada, kama nyongeza. Hiyo ndio njia ambayo Mungu analeta baraka zake. Hawezi Mungu akahusika katika baraka za mtu ambayo mtu ambaye hataki kuwa na Mungu, hataki kumweka Mungu katika njia zake, kufanya kazi zake, kufanya ibada zake, kusoma maneno yake, kumtumikia Mungu. Hakuna kitu kikubwa unaweza kufanya baada ya kuwa umeokoka zaidi ya kumtumikia Mungu. Kabisa. Lakini ukimtumikia kwa uaminifu hata hivyo vitu vyenyewe atakupa tena, atakupa vikutumikie. Sio kuna watu wengine ambao wana vitu lakini vinawatumikia. Wanavitumikia vitu. Wanavitumikia vitu. Kwa mfano kuna watu wana mali za masharti, mali za majini, mali za kafara. Unakuta vimejaa watu wengi, mali nyingi unazoziona kwenye uso wa dunia nyingi zimekuja kwa jinsi kama hiyo. Zile zinakuwa sio mali zake. Mali anazokupa shetani, anazokupa na watu wengi wanazo. Anakuwa amezishika mkononi wakati wote anaweza kazichukua akampa mtu mwingine. Sasa shetani hana uaminifu wote. Twende katika hoja ya pili. Mlango wa 15 umejawa na maonyo, umejawa na makemea, umejawa na majonzi na masikitiko. Anakuja mlango wa 16, anakuja kama kueleza sasa nini kifanyike. Hoja ya pili nasema hivi, jinsi ya kuenenda katikati ya marudia ya Bwana. Sasa mara ya kwanza anaanza na yamwaga marudia yake kwenye mlango wa 15. Anasema nitafanya hiki, nitafanya hiki na hivi ni vichache. Kwenye milango mingine atakapokuwa anaongea na mataifa mengine mengine kuna vitu ataviongeza vyote vinatuhusu. Sasa anaanza kutuonyesha jinsi ya kuenenda iwapo Mungu yuko anatukemea, Mungu yuko anatufanyia marudia yake. Hoja pia nasema jinsi ya kuenenda katika makemea ya Mungu. Tusome mstari ule wa 10 na mlango wa 16 mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema peleka wanakondoo. Kodi yake aitawalaye nchi toka Sela kuelekea jangwani mpaka mlima wa binti Sayuni. Manake ni kutumia vitu vyetu kutengeneza na Mungu. Anasema chukua, peleka wanakondoo, wale watu wanaokuwa wanaitawala. Ni kama anaifundisha ile Moabu jinsi ya kuanza kutengeneza na Mungu ambaye Mungu alikuwa amenuia makemeo yake au marudia yake. Sasa anawafundisha namna, anasema peleka vitu vyenu. Wakati mwingine unajua kuna mtu mmoja nakumbuka kwenye Biblia sikuwa nimeandaa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakayo. Mungu akamwambia Zakayo, leo nitakula nyumbani kwako. Zakayo alipofika akasema Bwana, alikuwa mtoza ushuru au mtu gani? Anasema Bwana, kama kuna mtu, kwa sababu Yesu Kristo tumekuja kwangu, umekuja kunihubiri ne hekima ya Mungu na kweli ya Mungu na ucha Mungu na utakatifu. Kama kuna mtu alikuwa ananidai kitu kimoja nitamrudishia vinne. Ninaanza kurudisha dhuluma zote nilizowadhulumu watu. Au kama wale watu niliowadhulumu basi nilisha kujilimbikizia, basi nitaanza kuwapa watu wengine tu, nitavitoa kwangu. Sehemu ya kwanza kama tumemuudhi Mungu katika kujilimbikizia vitu, mali, utajiri, kitu cha kwanza anasema labda sio cha kwanza kwa maana kwamba ndio pekee, viko na vingine, lakini mojawapo ni pamoja na kuanza kurudisha vile vitu. Anasema peleka mwana kondoo kodi yake aitawalaye nchi toka Sela. Hiyo ni miji iliyokuwa inapakana kati ya Israeli na Moabu. Anasema mpaka mlima wa Binti Sayuni. Mlima wa Binti Sayuni anamaanisha taifa la Mungu. Kwa lugha nyingine ni kanisa leo hii. Kama kulikuwa hakuna kitu kizuri pia kama tulikuwa tusiwe wachoyo na vitu vyetu, tuvipeleke sehemu ambapo vinaweza vikamtumikia Mungu. Naweza nikasema labda kanisani. Wakati mwingine makanisa ni ajabu sana. Makanisa yanakuwa hayataki kumhubiri Mungu alafu yape vitu, yataenda avitumie vile vile. Lakini wewe peleka, watahukumiwa kwa hivyo. Lakini kama ni kanisa la kweli linapopata vitu, vile vitu vinatakiwa vitumike kufanya kazi ya Mungu, vitumike kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hiyo ni sehemu moja wapo ya kutengeneza. Anaendelea, anasema na binti za Moabu watakuwa kama ndege warukao huko na huko, kama kiota cha ndege waliotiwa hofu Kwenye vivuko vya Anoni. Anaendelea na maneno kadhaa akiwa anaonyesha kwamba wasipofanya hayo maelekezo yake wataendelea kukaa katika hali ya hofu hofu. Watakuwa kama ndege wanaoruka ruka ambao hawana makazi, hawana nini, hawana kwao. Ndicho anasema anachosema hapo. Anaendelea mstari wa 4 anasema mstari wa 5 lete shauri kata neno. Huu ni mstari mwingine muhimu. Anasema lete shauri kata neno, fanya kivuli chako kuwa kama usiku kati ya mchana, wafanyie waliofukuzwa usiwachongee waliopotea. Anasema anza kutengeneza uonevu ulikuwa unaufanya, ulikuwa unachongea watu, ulikuwa unawachonganisha watu. Hivi leo unajua kuna ndoa nyingi zimekufa kwa sababu ya kuchonganisha watu. Anakuambia nimemwona mkeo alikuwa anafanya hiki na hiki na hiki, watu wanaachana. Anasema hayo matendo ya kuchonganisha ya kuharibu unayaacha. Kwa hiyo cha kwanza tulichokugusa ni nini? Ni vitu vyetu. Tunapoanza kuwa tunatengeneza na Mungu na Mungu. Of course hajavipanga katika somo moja. Somo moja ingesema tunaanza kwanza tunatengeneza mioyo yetu. Lakini tukimaliza tunaanza kugusa vitu vyetu. Tukimaliza tunakuja kwenye matendo yetu, maneno yetu, uchonganishi. Vitu kama hivyo. Mstari wa 4 anasema watu wangu waliofukuzwa waache wakae pamoja nawe katika habari za Moabu, uwe sitara. Sitara ni kusetiri au kuhudumia na kusaidia. Uwe sitara kwake mbele ya uso wake anaye haribu. Maana yeye atozaye kwa nguvu amekoma, afanye ukiwa ametoweka, waliokanyaga watu wametoka katika nchi. Anasema badala ya kuwa muoneaji. Msione dunia hii imejaa waoneaji. Leo hii unaweza kuona kaeneo kako labda kashamba kako, mtu akaja tu akakabeba. Huu ni vitu vingi sana vya uonevu. Na leo hii niwaambieni ukweli, haya mambo tunasema kama tunaongea habari za Moabu, tunaongea katika Agano la Kale, lakini ni maisha ya kila siku. Tabia za wanadamu ni uoneaji, ni kitu cha kawaida kabisa. Leo hii unaweza kukutana na polisi anaenda kamata tu mtu anamsweka ndani bila kutumia tu, yani hana kosa, hana nini tu ameamua tu anamuingiza ndani anamfungia. Labda mtu alikuwa anaendesha gari anakamatwa anadaiwa vitu, yani chochote tu kile uonevu tu. Hiyo vitu ni kipimo, amen. Ni kipimo cha watu wasio na hofu ya Mungu. Kama wanadamu tungekuwa na hofu ya Mungu, tukawa tunaogopa makemea ya Mungu, tunajua Mungu anaweza kachukua hatua yote. Huku kuoneana kusinge kuwepo. Leo hii watu wanaoneana vibaya mno. Leo hii watoto wadogo mashuleni wanafanywa tu vitu vibaya, wengine wanapigwa, wengine nasikia sio wanakufa, wanafanya nini? Sio vitu vya kawaida hivyo. Hiyo ni kipimo cha taifa ambalo limemwacha Mungu. Inawezekana hatujafikia hatua ya labda kwamba Mungu akasirike, atunyime mvua, atunyime alete matetemeko, alete mafuriko, afanye nini? Labda hatujafikia huko. So hiyo ni hatua ya mwisho. Mungu huwa anaanza kwanza anawaletea nabii. Anawaletea mahubiri kama haya. Wasikie wageuke, wasikie wageuke. Anasema wasiposikia na anatuma na mwingine, wasiposikia anatuma na mwingine. Baadaye anasema sasa nachukua hatua. Anasema hawaponyeki tena. Lakini unaona jinsi ya kutengeneza na Mungu, jinsi ya kuenenda katika makemeo, ni kurudisha vile tulivyoiba, ni kurudisha vile tulivyoonea, ni kuwasitiri na kuwafadhili. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha sehemu nyingi sana kwenye Mathayo sehemu mbili nakumbuka mlango wa 12 na mlango wa 9 Mathayo, na anakuwa anamnukuu Hosea, anasema nataka fadhili wala sio sadaka. Tuanze na tabia za kuwa na fadhili, kufadhiliana. Leo hii mtu kuchukua labda na chochote, kuchukua kajitu kumpa mwingine, kwanza anaweza kumpa kwa lengo tu la kujifu, kama kumsimanga. Leo hii mtu kumpa mwenzake, hata ndugu mliozaliwa naye, anakupa alafu anakusimanga. Sawa, sina maana kwamba kuna ambao kuna makabila mengine bado wanasaidiana na nini, lakini wanafanya sio kwa nguvu za Mungu, wanafanya kwa nguvu tu za miungu yao. Ule kule kufadhiliana. Hapa yuko anaongea habari, anasema mtu aliyepotea, aliyepata matatizo mjalini, ndiyo namna Mungu haweza kaleta marudia yake au maonyo yake makali au mapigo kwa watu ambao wako katika hali kama hii ya kufadhiliana. Ya kuhofiana, ya kumhofu Mungu. Hem, jiulize, Mimi anyway nisiende huko. Si vizuri kutojitolea mifano mara nyingi. Lakini nataka kusema ni kwamba unaweza ukajikuta sehemu nyingi watu wana tabia ya kuoneana. Na wewe ukichukua hatua ukasema sasa ngoja na mimi nikajilinde au nikajidefend. Na unaonekana unaingia umule mzozo unakuwa mkubwa. Inabidi ufike sehemu fulani ukubali. Anasema mtu Yesu anasema mwenyewe katika kitabu cha Mathayo. Anasema mtu akikulazimisha kutembea na wewe maili moja, tembea naye maili mbili. Akikupiga kulia geuza na kushoto. Anasema akikunyang'anya joho mwachie na shati wakati mwingine. Lakini usifikiri kwamba ni kwa Mungu anakuwa haone. Mungu anaona na Mungu anafika sehemu fulani. Sasa hii hali leo hii wewe niwaambieni ni vigumu sana uende katika makanisa usikie hali ya kuishi kwa kufadhiliana na kumhofu Mungu. Ni namna Mungu atakavyowabariki, jinsi mtakavyofanya vitu, yani vitu vya kimwili mwili tena vyote vya kutufaidisha sisi wenyewe. Lakini hofu ya Mungu haishii kumwamini Mungu na kuokolewa na kwenda mbinguni. Haishii wakati mwingine namna ya kuomba, kufunga na nini, inatakiwa tufike sehemu fulani pia tuangalie mahusiano yetu na watu wanaotuzunguka.
Amina.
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 Ndio hayo mambo. Hiyo ndiyo dini. Huo ndio mahubiri. Katika mambo mapana. Unaweza kukuta labda Mungu anasema vitu 20, ukajikuta katika 20 labda 15 wewe havikuhusu huvifanye. Lakini una vitano vinavyokusumbua unatakiwa uviangalie. Okay, tunaendelea. Tunakaribia kumaliza by the way, hatuko mbali. Sasa kuna watu wengine, ngoja niwaambieni, Mungu anapoleta makemeo na marudia kwao ndio wakati wa kuharibika zaidi. Nana ananielewa? Yaani kwa mfano anaenda kunatokea uharibifu, ndoa inakufa. Ikishakufa ndo inakuwa ndo kipindi sasa cha kufanya uzinifu uliokamilika. Kwa sababu hana wa kumwangalia sasa. Wakati ndo kipindi Mungu anasema ndo cha kutengeneza. Kuna mtu kwa mfano anaenda anapata matatizo kazini anafukuzwa. Akishafukuzwa badala ya kwamba labda ndo atengeneze na Mungu ampe nyingine, inakuwa ndo kipindi cha kwenda analewa, anafanya kila kitu, anaanza kuiba, anakuwa panya road, anafanya nini. Yaani Mungu anakuletea pigo ili kusudi likurudishe, ndo unaenda unaharibika zaidi. Hiyo ipo. Leo hii tumefika katika hatua ambayo tunapopitia katika makemeo ya Mungu, badala ya kututengeneza watu yanawaharibu kupita mipaka. Ndio sio? Wewe niwaambie neno moja la msingi. Unapoona mambo yamekwendea vibaya, vitu havijaenda sawa. Wakati mwingine mara kuna wakati mara nyingi ni kazi ya Mungu kwa kweli kimsingi. Na nishawahi kufundisha lakini wewe niseme kwa ufupi kwamba kama unatembea na Mungu kwa ukaribu na mcha Mungu, fanya kazi ya Mungu na fanya nini, afu kuna mambo yanakuendea vibaya, kuna namna mbili. Mungu anaweza akawa yuko anakuthibitisha kama wakati wa Ayubu, anakutoa kwenye imani ndogo anakupeleka kwenye imani kubwa, anakupitisha kwenye mtihani, ni kama anakutoa kwenye hatua ya chini anakupeleka juu. Lakini mara nyingi hiyo inaenda na utakatifu. Unaona kabisa yule ni mtu yuko kwenye kichwa cha Mungu, yaani mapigo anayopitia sio mapigo ya adhabu adhabu, hapana, ni mapigo ya kupandishwa cheo cha imani. Utawaona hao ni jamii ya kina Ayubu. Ayubu. Unamwona ni mcha Mungu kabisa katika vipimo, kama ni kijana amewapita vijana wengine, lakini huyo huyo ambaye amewapita vijana kumcha Mungu na kumtumikia Mungu, unaona mambo yake yamevurugika. Huyo unaweza kukuta Mungu yuko anamtoa katika kima cha chini na mpeleka cha juu. Ayubu. Lakini sehemu kubwa ya Wakristo wa kawaida unakuta njia zetu zinakwenda vibaya kama Mungu tu anatupiga marudio kama haya ili kusudi tutengeneze naye. Sasa unapokuwa unapitia katika marudio kama haya, ni vizuri ndio wakati sasa wa kutulia na kumtafakari Mungu. Ndio wakati mzuri wa kumlingana Mungu. Lakini watu wanapopita katika kipindi kama hicho ndicho mifano niliyotoa na hiyo, mtu anafukuzwa kazi ndio anatoka pale anakuwa mlevi, anakuwa anaenda hata anaanza ujambazi. Hebu jiulize kwa mfano atokee polisi afukuzwe kazi. Sasa atatafuta silaha aenda akaharibu zaidi. Anakuwa jambazi. Wakati ilikuwa ndo kipindi cha kumlingana Mungu. Ndicho nawaambia hawa watu wa Moabu, wanasema Wafadhili wengine, nimetoka kusema vitu mtakavyowafanya na jinsi mtakavyokuwa na hofu na mtakavyobeba na vitu vyenu milimani na nini, lakini kipindi hicho ndo muda wa kupeleka mambo mali zenu katika nyumba ya Mungu, katika mlima wa Sayuni, katika mlima wa Bwana, na kuwafadhili watu wengine. Tusome mstari ule wa kwa mfano Ayubu anasema mlango wa 13 mstari wa 15, stand up. Ayubu 13:15. Ayubu okay, wakati naitafuta Ayubu nitawaambia habari za Paulo. Paulo anasema Paulo alivyopigwa, Paulo alikuwa anafanya mambo ya Mungu lakini kimakosa. Alikuwa farisayo mbaya. Alipopigwa na macho yake akaharibika, badala ya kutumia hiyo nafasi kwenda kwa waganga na kuharibika zaidi, labda akaenda kwa mafarisayo, alitengeneza Mungu. Biblia inasema akaenda mpaka Arabuni akaanza kuihubiri Injili. Wakati tunapopigwa ni wakati mzuri wa kuilingana Injili ya Mungu. Aidha kukijua na kujifunza, aidha kwa kuihubiri au kuiishi basi. Lakini tuende kusoma katika kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango ule wa 13 mpaka 15 anasema. Ayubu 13:15. Ayubu 13:15 anasema. Tazama ataniua sina tumaini. Huku chini ameweka nyota akimaanisha anasema tazama ajaponiua nitamngojea vivyo. Ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele zake. Anachosema Ayubu, anasema Ayubu alikuwa katika mapigo, anatoka kwenye pigo anaenda kwa pigo. Yaani alikuwa anaendelea kupitia katika habari ya mapigo, ambayo ndo taswira kama ya mkono wa Mungu juu yake. Lakini lengo lake huyo ilikuwa ni kumthibitisha, kumuinua katika imani, kumpeleka juu zaidi. Sasa alikuwa mcha Mungu kweli kweli. Japo hakuna mwanadamu mcha Mungu kwa maana kwamba kila mtu ana makosa yake, lakini kwa vipimo vya Mungu alikuwa juu. Lakini anasema hata ajaponiua bado anasema nitamngojea vivyo hivyo. Ndivyo tunatakiwa tuwe kwamba hata mkono wa Mungu unapokuwa mzito juu yetu bado sio kipindi cha kuondoka kwa Mungu. Sio kipindi hata kidogo. Inawezekana unapita hapa katika maisha yako hayana baraka, labda Mungu hajayabariki ukilinganisha. By the way nimeshasema tusijilinganisha na watu wengine. Hakuna wakati ambapo utajilinganisha na watu wengine ukaridhika hata siku moja. Ukiona unajiridhika na watu wengine, unajilinganisha na watu, ujue kwamba hutakaa ufike mwisho. Muda wote. Lakini ile jumla ya maisha yetu kaona kwa kweli yamepigika, yamechanika chanika, yameharibika haribika, kipindi hicho Biblia inasema ndicho cha kumlingana Mungu. Ndicho cha kumlingana Mungu. Anaendelea anasema mfano anasema katika tuende mstari ule wa 5, turudi kwenye Isaya 16. Mstari wa 5 anasema kiti cha enzi kitafanywa imara kwa rehema na mmoja aketi juu yake katika kweli, katika hema ya Daudi, akifanya hukumu, akitaka sana yaliyo haki, mwepesi wa kutenda haki. Hapa analeta neno la unabii ndani yake. Analeta neno la unabii. Anaonyesha nguvu, mkono wa Mungu. Anaongelea habari za Kristo hapa. Kristo alikuwa hajaja lakini anaanza kuongelea habari za Kristo. Maana yake inaweza nikasema Kristo anatakiwa tunapokuwa katika kipindi cha marudio ya Mungu, Kristo anatakiwa ndio tumaini letu. Na ni vizuri tumtumaini Mungu, tumtumaini Kristo of course wakati wote. Lakini zaidi sana wakati ambapo mambo yetu yamepinda, hayaenda sawa. Ukisoma katika Zaburi ya 51, tunakaribia kumaliza. Twende katika Zaburi 51. Mtasikiza maneno muhimu sana. Unaposikia vitabu kama vya Zaburi vinafunguliwa vinakuwa vina hekima kubwa sana ya Daudi. Daudi ni mtu mzuri sana kujifunza maisha yetu kwa sababu linapokuja swala la kumkosea Mungu alikuwa anakosa sana. Lakini linapokuja swala la kumlingana Mungu pia alikuwa anamlingana Mungu kweli kweli. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana kujifunza. Zaburi ya 51 tusome mstari wa 3. Anasema hivi. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yangu daima. Hakuna kitu kizuri kama kumkosea Mungu ukatambua ulipoanguka. Huyu ni mfalme huyu.
Leo hii watu wakimkosea Mungu anataka ajifanye hataki kutafakari hayo mambo, aanze kutafuta namna ya kwenda mbali zaidi na Mungu wake. Sio sahihi. Mstari wa 4 anasema hivi: nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Anaendelea kumsifu Mungu katika kipindi cha mapigo yake. Ni kipindi kizuri tunapoona mambo yetu yameenda vibaya. Na jumla yote tu yoyote yale unaona ni kipindi cha kumsifu Mungu kama anavyofanya Daudi. Anaenda mstari wa 13 anasema hivi: Bwana, hapa anasema nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Hii Zaburi ya 51 ni kipindi Daudi alimefanya kosa moja kubwa mnalijua, alipokuwa amemtwaa mke wa Uria na kumuoa Uria. Sasa anasema kwanza anamsifu Mungu kwamba Mungu ndo mwenye haki. Mungu ujulikane kwamba wewe ni mwenye haki na mwanadamu ni mwongo. Anasema kwenye mstari tuliosoma. Lakini anaenda mstari wa 13 anasema ndio kipindi cha mimi sasa kuwafundisha wengine wasimkose Mungu kama nilivyofanya mimi. Hakuna kitu kizuri kama mtu aliyepitia kwenye njia mbaya anapowafundisha watu wengine. Mimi naamini mtu kama Paulo aliinuliwa awe mtumishi mkubwa sana wa Mungu kwa sababu alishaenda mbali sana na Mungu. Sasa anapohubiri chochote kilichoko mbali na amesha mkaribia Mungu sana, ni rahisi kumwamini kwa sababu anajua yale mazingira. Lakini anapokuja mcha Mungu mtakatifu ambaye mambo yake yamekamilika, nyumba yake iko vizuri, watoto wake wako vizuri, mume mke wake wako vizuri, kila kitu kwa ni vigumu wakati mwingine. Daudi anasema kwa sababu ninajua nilipokosea, nilipoenda mbali nilipokosea. Mstari wa 13 anasema nami nitawafundisha wakosaji njia zako na dhambi yangu watarejea kwako. Na wenye dhambi watarejea kwako. Ilikuwa ni rahisi kwa mtu kama Paulo kuwarejesha wauaji kwa Mungu kwa sababu anajua makosa ya uuaji. Japo hakuua kwa mkono wake. Amen. Hem, twende kwenye hoja ya tatu. Tuko tunaenda kumaliza hizi hoja. Twende kwenye Isaya pale 16. Isaya 16 pale. Anasema twende kwenye hoja ya tatu. Tumeona hoja ya kwanza iliyotokea kwenye mlango wa 15, manuia ya mapigo ya Mungu na nini, na kwamba Mungu hayaleti mara moja. Kwanza anatoa nafasi, anatuambia, analeta nabii, anatujulisha, anafanya nini kama hivyo mtu, afu baadaye wasipofanya na anachukua hatua. Lakini tukaona hatua ya pili, namna ya kumrudia Mungu, namna ya kumlingana Mungu wakati wa mapigo, nikiwa ni pamoja kumpeleka vitu vyetu, kuwafadhili watu wengine na nini kama alivyofanya Zakayo, anasema kama kuna mtu nimemwibia nitamrudishia mara 4, yani anajipa adhabu na kadhalika. Lakini anaenda kitu kingine sasa. Hoja ya tatu inasema hii anaigusa tu kama haikuwa imeungana, lakini ni ameleta pale dhambi ya majivuno na kiburi. Vitu viwili. Kiburi ni kule kujihesabia haki. Ukajiona wewe ndo wewe. Majivuno ni kule sasa ndo kuanza kujisifu mbele za watu, kujivuna. Mtu mjivuni. Tusome mstari wa 6 mpaka 12 anasema hivi. Tumesikia habari za kiburi cha Moabu. Hicho kiburi hicho ndo majivuno, ndo kiburi hicho. Ya kwamba ni mwenye kiburi kingi. Habari za majivuno yake na kiburi chake na ghadhabu yake, majivuno yake si kitu. Mungu anasema jamani, ngoja niwaambie kitu kingine. Watu wajivuni mbele za Mungu wanakuwa si kitu. Bali watu wengi wanapojivuna wanakuwa kile wanachojivuna nacho wanakuwa hawana. Ukisikia mtu anajivuna si uzuri, sijui ufahamu, sijui elimu, sijui vitu gani, utajiri na utahana. Kwa hiyo anasema hivyo vitu si kitu. Lakini bado vitaleta vikwazo mbele za Mungu wake. Anasema sasa kwa sababu hiyo Moabu atalia kwa ajili ya Moabu. Anasema wataliliana. Nitawapiga ndani kwa ndani. Anasema kila mmoja atalia maana mtaiombolezea mikate ya zabibu ya Kiriheresesh. Mkipigwa sana. Anasema nitaleta mapigo kwa ajili ya kiburi. Anasema mstari ule wa 8 anasema maana makonde ya Heshboni yamenyauka na mizabibu ya Sibma, mabwana wa mataifa wameyavunja matawi yake mateule, yamefika hata Yezeri, yalitangatanga hata nyikani, matawi yake yalipakaa Yalitapakaa, yalivuka bahari. Anasema kuna kipindi mambo yao yalikuwa yamewanyokea. Heshbon huko wote ni sehemu za walizokuwa wanalima na kuvuna na nini. Bonde la Heshbon linajulikana kwenye historia. Lakini anasema watu watavikuja vichukue mabwana, atavibeba, atafanya nini kwa sababu ya taifa la kiburi. Kiburi kuna mataifa leo hii kuna taifa linaitwa taifa kama la Marekani. Marekani ana kiburi kwa kila kitu. Marekani anahisi kwamba binadamu wote wapo lakini yeye ni binadamu juu ya wote kabisa. Okay, unaweza kusema yuko huko kwake lakini ni vizuri tukajifunza kutokea kwa vitu vinavyoonekana. Taifa kama lile linajiona la kiburi. Lakini sio taifa lile, hata taifa kama Tanzania kuna viburi. Kuna ndani ya taifa, kuna mtu mmoja mmoja, kuna maeneo, kuna makabila yana viburi. Kuna magonjwa mengine anaenda na kula makabila. Unakuta kuna kabila fulani linaliwa na ugonjwa. Wakati mwingine ni viburi vi. Miongoni mwa dhambi ambazo unajua kuna madhambi ambayo Mungu hapendi dhambi zote, honest speaking. Tujifunze kwa leo hii Mkristo akisikia mtu anasema habari za dhambi anakasirika moja kwa moja, amenigusa. Hapana. Ukipata mhubiri mzuri anatakiwa anaongelea habari za dhambi. Huyo ndio mhubiri mwenyewe. Kimsingi. Lakini ndio hapendwi na hataki kusikilizwa. Lakini tuseme nianze kugusa hapa kwa sababu Mungu ameleta dhambi ya kiburi, ngoja niseme. Katika dhambi ambazo zinamkoroga Mungu kwa karibu sana, hakuna dhambi inayoongoza zaidi ya kiburi. Na ndiyo dhambi aliyofanya shetani. Kujiinua, kutaka kuchukua nafasi ya kwake. Unaweza kusema kuna dhambi ya wizi, kweli wizi ni mbaya. Unaweza kusema ujambazi ni mbaya. Nini, lakini dhambi za viburi ni dhambi zisizovumilika mbele za Mungu. Na zinazaa dhambi nyingine zote. Kwa hiyo alikuwa anaongelea habari ya dhambi ya kiburi. Anaendelea anasema anaendelea maneno yote hayo mpaka mwisho. Nilikuwa nimesema tunaenda mpaka mstari wa 12. Ngoja nisome wa 12 wenyewe. Anasema tena itakuwa Moabu akionekana na kujichosha kwa kulia juu ya mahali pa juu na kuingia katika patakatifu pake aombe hata pata kushinda. Mungu anasema kwa habari ya kiburi, anasema hata kama sasa Mungu anasema hata ukifika sehemu fulani ukajitabisha ukaomba, anasema nitakuwa sikusikilizi tena.
Amina.
Si ndio ametoka kusema kwenye mstari wa 12? Unajua kuna dhambi nyingine tunamtendea Mungu muda mrefu, anafika sehemu fulani anasema sitawasikiliza tena, nimeshachosha. Hawa watu ameshaongea nao kwenye mlango wa 15. Inaonekana kipindi kirefu. Alafu anasema sehemu fulani anasema hata ukijichosha kiasi gani sitawasikiliza. Kwa hiyo anaongelea habari za kiburi. Mstari wa 13 anasema hilo ndilo neno lile alilolinena Bwana juu ya Moabu zamani. Mungu unaona? Je, ili neno Mungu analisema kwa mara ya kwanza au alianza zamani? Ndio sababu anasema wanafika sehemu fulani anasema sitawasikiliza tena. Jamani, ukiona Mungu anatuambia neno lolote la kiroho la kutujenga, ni vizuri tusisubiri likachukua muda mrefu. Tuanze kulifanyia kazi. Sasa anasema alinena nao tangia zamani, lakini inaonekana hakuwahi kumsikiliza. Hem tuende katika taswira ya Ukristo wa Tanzania hapa. Wakristo wa Tanzania ni muda mrefu sana wanacheza na injili ya Mungu. Kweli kabisa. Wanacheza na injili ya Mungu, wanahubiri vitu vyao, hawataki kusikia Biblia, afanye nini? Huu mwelekeo sio mzuri. Kweli kabisa, ngoja niseme kama nabii wa Bwana. Hii njia makanisa wa Kristo ambao ndo nuru ya taifa wanakoipeleka dunia nchi yao na makanisa yao na maisha yao sio pazuri. Mungu ameanza kunena muda mrefu sana. Ametupa Biblia muda mrefu. Hii Biblia ya Kiswahili tunayotangia mwaka 1953 mpaka leo. Bado tu tunaendelea kwenda mbali. Tutafika sehemu fulani Mungu anasema kwamba hata tusikiliza tena. Ipo. Lakini wewe na mimi tuko hapa tusifanye. Kwa sababu anasema alinena nao tangia zamani, hajaanza leo. Mungu hawezi akakasirishwa wakati huo. Sio kama mwanadamu unamuudhi tu kidogo na kupiga na kibao. Mungu anaanza anakuambia sema hivi sivyo, sivyo, sivyo tena, sivyo. Ndicho anachosema Mungu.
Amina.
Basi tutakuwa tuna nilikuwa na maneno mengi sana kwenye kitabu cha Mithali sehemu mbalimbali, lakini nitapunguza nisiende sana. Kwa mfano maneno mengi sana ni doctrine mpya. Ngoja nitaitafutia wakati mwingine. Lakini Kiburi kipo. Kuto kumsikia Mungu kupo. Hasa kukiongozwa na makanisa, kwa sababu makanisani ndipo nuru ya Mungu ipo. Sasa unapoona kwenye nuru ndipo ukosaji unakuwa mkubwa, ujue uelekeo wa kupona ni mdogo. Ni kama ukienda katika nyumba ukakuta ule uchafu na uharibifu uko kwa wazazi, watoto wanajifunza kutoka kwa wazazi. Ujue ile nyumba inaweza ikapona kuanzia kizazi cha tatu mbele. Lakini kama ukiona wazazi ndio wakosefu, unakuta mama ni kahaba, baba ni mlevi na nini, usitegemee kwamba hiyo nyumba inaenda kupona hapo katikati. Kama sisi wa Kristo na makanisa ndio tumejawa na tamaa, tunahubiri tamaa za vitu, Biblia tumeweka pembeni, usitegemee kwamba kuna nafuu inakwenda kutokea hapo katikati. Ukwetu useme. Amen. Yes. Yeah. Ngoja tuje katika hoja fupi ya mwisho, utimilifu wa neno la Mungu. Mstari wa 13 14 Mungu anasema, mstari wa 13 14 anasema hili ndilo neno alilonena aliposema zamani, lakini sasa Bwana asema hivi, lakini sasa anasema alisema zamani, lakini sasa katika muda wa miaka mitatu kama miaka ya mtu wa mshahara, utukufu wa Moabu utadharauliwa pamoja na wingi wake wote, mabaki yake yatakuwa machache sana kama si kitu kabisa. Anasema imeanza zamani, nimenena zamani, lakini sasa ndani ya miaka Mungu anafika sehemu fulani anatangaza muda. Si ndio iko kwenye Biblia? Au nimeyatunga mwenyewe? Mungu anaanza zamani. Anasema, anawapa watu Biblia, anawapa Biblia, anawapa neno la Mungu. Mnafika sehemu fulani. Kwa mfano Biblia ya mwaka 53 ilikuwa bora kuliko ya miaka ya 80. Sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani toleo la pili lilipokuja, baadaye ikaja toleo la 97, sasa hivi imekuja toleo la 2013 nadhani. Yote yanaendelea kuharibika. Hapo sio dalili kwamba tunaenda pazuri. Unaweza kusema ni vitu vya kawaida. Hapa katikati kuna mtu mmoja South Africa, nifunge kwa kusema hili neno. Aliwahi kusema kulikuwa kuna kimbunga kilitaka kuipata Tanzania. Kinaitwa nini? Yobo. Kulikuwa kuna kimbunga baadaye kikapotea. Baadaye nikasikia South Africa mtu mmoja anasema hii nchi ni kama inajifanya kama ni kitinda mimba wa Mungu. Walikuwa na corona, tukasikia nchi ile wanaendelea na shughuli zao, watu wanakufa. Baadaye tunasikia kulikuwa kuna kimbunga kinaenda kuwapiga, baadaye eti kimekufia huko huko juu. Hizo baraka na neema hizo hazitadumu muda mrefu kwa kabisa. Katikati yetu hakuna mtu ambaye alishaishi kwenye mafuriko, hakuna aliyewahi kupambana na matetemeko. Hakuna aliye, mimi sijui hata ukame mpaka sasa niwaambie. Na nini, lakini hivyo vitu vyote tunavyosikia vinaanguka duniani vitakuja. Mungu anasema neno zamani, baadaye anakuja kuyatimiza ndani ya miaka michache. Hapa anasema miaka mitatu anafunga kazi. Basi tumejifunza jinsi ya kuenenda Mungu anapotoa makemeo ni kumkaribia, ni kumlingana, sio kwenda mbali naye, badala yake ni kumsikiliza na kumfanyia kazi. Mungu awabariki sana, tutaishia hapa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya milango hii miwili tuliyojifunza. Tunaomba Baba ikafanyike sifa na utukufu wako katika maisha yetu. Baba, tunakushukuru kwa mengi uliyotutendea na mema uliyotubariki nayo. Asante Kristo, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunapokea. Amen.